Anapoondoka kwenye maisha yangu, aidha kwa ubaya au kwa uzuri, ananipa nafasi ya kujitambua. Mtu anapoondoka kwenye maisha yangu ananipa nafasi ya kujitambua.
Alex ni VJ, eh?
Mtu yoyote anapoondoka kwenye maisha yako anakupa nafasi ya kujitambua. Kwa nini anakupa nafasi ya kujitambua? Wakati uko naye uliwekeza akili yako kwake kwamba ukikwama mahali yeye ndio akukushauri pekee, kwamba ukifika mahali hauoni mpenyo, hauoni mwendelezo, mtu wa kumfuata na kumnung'unikia ni huyo. Ukikwama kwenye biashara, wa kumfuata mwambie ndugu yangu nimekwama niongezee mtaji ni huyo. Lakini alivyoondoka, swali ni hili: je, ulibaki pale pale au ulitoka tena? Ukweli kwamba ulitoka tena, haukubaki pale pale. Sasa ulitokaje tena wewe mwenyewe? Kwa sababu tayari ulikaa ukasema hivi, nimemtegemea huyu mtu muda mrefu lakini ameniumiza, ameniachia njiani. Nibaki hapa hapa? Hapana, lazima nitafute njia ya kutoka. Kwa hiyo ukapambana kutafuta njia na hatimaye umetoka. Amen. Kwa hiyo kubaki pale pale mara baada ya kuumizwa na mtu ni wewe mwenyewe unaamua, lakini mjanja unajitambua. Sisi watumishi tunapoachwa na watu tuliowekeza kwao, kwa maana ya huduma, wakiondoka wananipa nafasi ya kujitambua na kujitathmini kwamba hivi mpaka mtu ameondoka nimekosea wapi? Sijamuombea, sijafunga kwa ajili yake, sijamfundisha vizuri. Nagundua okay, aliwahi kuniambia siri yake, nikaitoa kwa mwingine, aliposikia akaumia, ndio maana ameamua kuondoka. Huenda angebaki tungegombana na angenichafua zaidi kwa watu kwamba mtumishi sio mwaminifu, ukimwambia siri yako anaambia watu wengine. Kwa sababu ile siri ambayo nimeitoa, aliposikia ameumia, basi this time nikiambiwa jambo na mtu kanisani na kanona mimi mwenyewe, swali ni hili, nimejitambua sijitambua? Angeendelea kubaki, ningetoa siri za huyu, za huyu, za huyu, mwisho wa siku kanisa zima siri, hakuna tena siri. Kile ulichoniambia unakuta kwa jirani yako, kwa rafiki yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule wa kwanza hakuondoka, limemuumiza akabaki hapo hapo. Kunifuata ameshindwa, amekaa nalo moyoni. Mimi naendeleza tu. Mwisho siku sasa mkiondoka, mnaondoka tu pamoja. Kuliko ondoke tu pamoja. Bora ondoke huyu. Ili mjitathmini kwanza. Kwa hiyo anapoondoka mtu maishani mwako, jambo la kwanza la kufanya ni kujitafakari kwanza. Mpaka mtu anaondoka, nimekosea wapi? Na ukigundua mahali ulipokosea mapema sana, unajitathmini, unarekebisha. Ukirekebisha unasema hivi, umejitambua kwenye hilo eneo. Sio kama unanielewa vizuri watu wa Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo wewe hapo ulipo sasa hivi, piga picha sasa walioondoka kwenye maisha yako, kama ni mchumba, kama ni rafiki, kama ni ndugu, yeyote yule. Angalia kitu gani kilifanya ondoke. Automatic kuna kosa tu aliona kwako. Hata kama hujalifanya wewe. Sio yote unayofanya mimi kwangu mazuri, mazuri na kwako. Kuna mwingine tu mimi hata kuja hapa kanisani muda tofauti na nini, kwake ni kero, nimemkera, hiyo anaondoka kabisa. Kwa mimi napata muda mzuri wa kuiombea ibada kabla sijafika hapa, lakini yeye kwenye mawazo yake anaona kama mtumishi mwenyewe anakuja kwa muda wake na mimi nachelewa vile vile, si ndio? Kwa hiyo anaondoka kwa sababu hiyo. Wakati mimi nafanya hivyo nikiwa najua ninachokifanya ni kipi. Kwa sio kila jambo utakalofanya wewe, mwingine akiliona ni baya umlaumu. Kuna mwingine akikuona wewe unakuja kanisani Jumatano kwenye mafundisho, anaona huna kazi ya kufanya. Wakati wewe kwako unaona ndio pona yako ilipo. Amen. Ukifunga ofisi kumwambia ndugu yangu nishikilie dakika chache, naenda kanisani, anakuwa mtu wa ajabu. Lakini wewe kwako sio mtu wa ajabu. Kwa hiyo kabla hujamhukumu mtu yoyote, tafakari kwanza alipoondoka yule fulani. Sio kama mnaelewa vizuri. Ni kwa sababu gani? Ukigundua kuna sababu ambayo ilisababisha aondoke, jitambue, maana rekebisha hiyo. Amen. Amen. Kwa sababu ya kwanza inakupa nafasi kufanyaje? Jitambue. Unakuwa baki pale pale. Kama nilikuwa nakutegemea wewe, nikikwama nikiwa sina chakula na kuangalia wewe kama mwanangu sina haja ya chakula hapa, niletee chakula nyumbani, naletea. Afu kaondoka. Swali ni hili, je, nimekufa na njaa? Maana yake nimejitambua tu, kuna namna nimejitambua, nimekuwa. Nisitegemee tena wewe. Kesho nikwama sitakupigia tena simu. Wewe umenipa mimi kujitambua kuondoka kwako wewe. Kwenye wateja, kwenye biashara zako, kuna wateja lazima waondoke kwanza ili ujitambue. Wakibaki wateja hautakuwa. Mimi kama rafiki yako naweza kuuza kitu kibaya nikakusifia ni kizuri kwa sababu rafiki yangu. Lakini mtu mbali atakiponda, ataondoka. Kwa kuliko wengi waondoke, acha mimi nikwambie tu ukweli ndugu yangu, hii biashara yako sio nzuri. Kwa maana hiyo mimi sitanunua kwako, nitanunua kwa huyu. Lakini wewe ni rafiki yangu.
Sio tunaelewana vizuri. Naenda Dodoma, ila gari lako ndugu yangu unalipa ni bovu. Mimi hilo gari sipandi. Tapanda la huyu. Tayari nimekuwa kujitambua. Kama huyo karibu ameweza kunieleza kwamba hapandi gari yangu kwa sababu ni mbovu. Wangapi amenikimbia? Kwa ni wengi. Cha kufanya ni nini? Nirekebishe gari yangu vizuri. Kwa mtu akiondoka kwenye maisha yako, anakupa nafasi ya kufanyaje? Jambo la pili, andika. Mtu yoyote akiondoka kwenye maisha yako, anawapa nafasi ya watu wengine kuja. Mtu yoyote anapoondoka kwenye maisha yako, anawapa nafasi watu wengine kuja. Kuna watu hawawezi kuja kwenye maisha yako, lazima kwanza ulionao waondoke, lazima. Yaani ni lazima. Hiyo ni lazima. Yaani ni lazima, sio labda, lazima. Mchumba uliye naye anayekusumbua, akitaka kuondoka mwache aondoke, using'ang'anie, mwache aondoke. Unapomng'ang'ania unamzuia bora kuja kwenye maisha yako. Kuna mchumba bora zaidi ya yule, kuna rafiki bora zaidi ya yule, kuna mtu mwingine muhimu zaidi ya yule ambaye atakupeleka sehemu kubwa zaidi, atakupeleka hatua kubwa zaidi, lakini kitendo cha kung'ang'ania huyu asiondoke, unazuia watu wengine kuweza kuja. Haleluya. Sasa nakufundisha faida za watu kuondoka kwenye maisha yako. Jiulize, wale uliowategemea walipoondoka, Mungu alikuacha hivyo hivyo au alikuletea wengine? Utagundua kwamba Mungu alikuletea watu wengine. Kwa watu wengine wanaletwa tu mara baada ya yule mmoja kuondoka au wale wengine kuondoka. Kwa hiyo wasipoondoka wale watu wengine, utabaki kwenye hali hiyo hiyo ya kuumizwa kila siku kwa sababu ya kung'ang'ania mtu wakati anatakiwa aondoke ili wengine wazuri waweze kuja. Kuna watu wanapanga tu mwaka huu fulani naoa. Ule mwaka ukifika anapeka tena mbele, mwaka fulani naoa. Ule mwaka ukifika anapeka tena mbele, mwaka fulani naoa. Sio kwamba uwezo wa kuoa hana, anao. Ila nini kinafanya asioe? Kuna watu wamemzunguka. Hao watu wameondoa shauku ya kuoa. Wameondoa ile nia ya dhati ya kutaka kuoa. Kwa hiyo anaona yuko comfortable na mazingira. Anakaa tu. Mwaka unapita, mwaka unaenda, mwaka unaenda. Siku wale watu watakapoondoka kwenye maisha yake, ndipo atakapotambua umuhimu wa mke wake na atamuoa. Au mume wake akubali kuolewa. Amen. Kuna mdada anatakiwa kuolewa, kwa sababu baba yake na mama yake wapo wanamsaidia, wanampa matumizi muhimu, anaona muhimu kuolewa kuna umuhimu wowote. Kwa sababu anachoangalia ni kula, kuvaa, kulala. Baba yake na mama yake ni vitu vipo, anakula, analala vizuri. Kwa hiyo mwanaume akimsogelea ndani ndani kuoe, anaweka uzito. Kwa nini? Wazazi. Siku tu baba yake au mama yake akiondoka au akifariki au akimwacha au akigombana, ndio siku anasema hivi, sasa niko tayari kuolewa. Amen. Kwa hiyo asipoondoka mtu kwenye maisha yako, usitegemee kupata mtu mwingine mpya kuja. Na kama akija mtu mwingine kwenye maisha yako, wakati huyo mwingine bado yupo na hana umuhimu wowote, uwe na uhakika hauwezi kumfaidi vizuri. Kwa sababu utakuwa unasikiliza huku ambaye hana faida na huyu mwenye faida, na wote wako kwenye moyo mmoja. Kwa hiyo nakwambia hivi, anza biashara. Mmoja anakuambia biashara bwana sasa hivi changamoto, usianze. Kwa hiyo mwingine anakuambia anza biashara, mwingine biashara changamoto, usianze. Kwa hiyo utakuta uko pale pale tu. Lakini siku anayekuambia usianze akiondoka, utajikuta unaanza. Na ukianza unafanikiwa kumzidi tena yule aliyekuwa anakuambia usianze. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni muhimu sana kukubali watu waondoke. Na using'ang'anie watu ambao muda wao kuondoka umefika, using'ang'anie. Narudia tena. Muda wa mtu kuondoka ukifika, using'ang'anie. Mimi na Bidensi, ukifika muda wa wewe kuondoka kwenye madhabahu hii, ukapata madhabahu nyingine sahihi ya kwenda, hata kama nitumie nguvu kiasi gani kukupigia simu, utaniumiza tu. Utaniumiza tu. Nilikuwa na vijana wangu wapiga vyombo. Tumia vyombo, vitumia nguvu nyingi sana. Bana bakini tufanye kazi ya Mungu. Bakini tufanye kazi ya Mungu. Hapana. Kwa sababu hizi na zile, sababu mbalimbali. Baadaye walipoondoka wale, nikapata akili nyingi za kujifunza. Maana wangeendelea kubaki, leo hii nijifunza. Sasa hivi hapa Nathan anapiga kwa sababu ya kile kidogo ambacho nimemfundisha, ambacho nikipata baada ya kuachwa na wale. Asingeondoka yule ningebweteka. Leo hiyo anakuja anataka kujifunza, sina cha kumsaidia. Lakini wameondoka wale, wakanipa hasira mimi kutaka kujifunza. Nikajifunza kiwango ambacho sasa naweza nikamfundisha na mwingine kidogo. Sipigi kwa sababu inazidiwa, lakini sio kama nashinda moja kwa moja kupiga. Sasa nyimbo za sifa haziwezi kunishinda zote. Lakini kwa nini sipigi? Kwa sababu mazingira. Ila nina kitu ambacho nikipata mara baada ya kuachwa. Sasa jikague mwenyewe, jiulize, ukiachwa unabaki na hasara au unabaki na faida? Ukiona ukiachwa unabaki na faida, ujue una akili. Ukiona ukiachwa unabaki na hasara, hujajitambua. Haleluya. Tuko pamoja kanisa. Kwa hiyo maisha yako yote ili uendeshe vizuri, lazima uwe smart kwa maisha yako.
Panga maisha yako sawa sawa kwamba hivi ndivyo ambavyo nimechagua maisha yangu yawe. Na kama ni hivi nimechagua maisha yangu yawe, yeyote anayekuja kwenye maisha yangu aje kusupport mimi kwenda kuelekea. Asije kuniingizia vitu ambavyo mimi sina. Mfano mzuri, mimi niko hapa, focus yangu ni kumtumikia Mungu. Napata rafiki ananiingiza kwenye biashara za madini. Ananiambia twende sijui wapi kachimbe madini, utapata hela haraka haraka. Na ni kweli anahitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alafu nashindwa kuangalia malengo yangu, na angalia ushauri wa mtu wa pili. Naacha kazi ya Mungu, naenda kwenye madini. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, sipati madini. Kurudi huko naogopa kwenye huduma, kwa sababu itaonekana sasa sina msimamo. Mwisho wa siku unaweza kujuta, jamaa wangu amenipoteza sana. Amenipoteza sana. Kwa nini? Sikuwa na malengo na maisha, sikuwa na picha ya maisha yangu. Nilikuwa nipo nipo tu. Lakini mtu mzuri labda ana maisha yake. Kwa ushauri ukija unaupima kulingana na ndoto yako. Amen. Ushauri mzuri unaupima kulingana na nini? Na ndoto yako, mfumo wako wa maisha. Tengeneza mfumo wako wa maisha kwamba haya ndio maisha yangu. Kwamba mimi natamani ifikapo mwaka fulani niwe na kwangu. Haijalishi mazingira yoyote yale, lakini pambane mwaka fulani niwe na kwangu nimejenga. Akija mtu akwambia hivi, acha kujenga. Utajengaga baadaye. Hebu ingia kwenye biashara. Kama sio kitu chako, acha. Utapata hasara. Kwa nini? Tunaongozwa na maisha yetu, ndoto za maisha yetu. Biblia inasema hivi, pasipo maono mtu huacha kujizuia. Kwa kama hauna maono, chochote kinachokuja kwenye maisha yako ni sawa tu. Kama hauna mpango wa maisha yako, yeyote anayekuja kwenye maisha yako anakusomba tu kirahisi. Kwa nini? Hauna maisha ya kwako binafsi. Kwa hiyo upepo ukienda kulia na wewe umo, kushoto na wewe umo. Jamani walokole umo, jamani watu wa singeli umo, jamani watu sio kitu gani umo. Kwa nini? Haujatengeneza mfumo wa maisha yako vizuri. Haleluya. Haleluya. Faida ya pili ni nini? Ha? Kanisa wote, faida ya pili ni nini? Unatoa nafasi ya Na Mungu alivyo ajabu ni kwamba hauwezi kuletea mtu mbaya kuliko wa kwanza. Labda kama Mungu anakupitisha mahali. Lakini kama ni Mungu ana mpango kukuinua, nikija mimi kwenye maisha kama mtumishi wa kwanza, nikakaa na wewe, nitafanya sehemu zangu, nikimaliza Mungu atadondoa tu kwako. Unaweza ukashangaa unaondoa kitu kidogo sana. Unauma tu kichwa kidogo tu. Naombea kichwa kipone, naombea kichwa kipone. Wanaona kuna makesi makubwa wanapona, wewe kichwa kipone. Unasema, jamani nimeombea kichwa sipone. Hebu acha nijaribu kwa mtumishi fulani. Unafika tu. Pa, kichwa kimekuachia, umepona. Unadhani utarudi huko? Huwezi kurudi. Utabaki pale ulipoponea. Lakini unaondoka wewe tu. Kumbe Mungu alikuwa anataka nihame viwango. Mambo ya kuombeombea vichwa nitoke nikaombee makansa, nikaombee mavitu makubwa, nikaombee watu mahututi waweze kuishi tena. Lakini mimi akili yangu kwenye nini? Kwenye kichwa. Unaelewa vizuri kwa Mungu? Eh? Okay, labda ngoja nifundishe kwenye lugha yenu ambayo mtaelewa sasa. Umefungua biashara, unaifanya, lakini ile biashara kila unafungua ni hasara tu, haupati faida, hasara tu, hasara tu, hasara tu. Unakaa utafakari. Mbona biashara hii wenzangu wanafanikiwa? Jamani, hiyo ni sign Mungu anakuambia kwamba hii biashara achana nayo, wewe ushatoka. Sio lengo yako sasa, iwachie wengine. Wewe waza biashara kubwa zaidi yake. Wewe unakuwa pale pale tunawaza ile ile tu, ile ile tu. Ulikuwa na tabia asubuhi ukiamka unachukua beseni lako, nyanya, vitunguu, si vitu gani, unapita mtaani. Wenzako wanauza, wewe unarudi siku vile vile. Sasa kama umeuza ni mbili au ni tatu. Unatakiwa ukae ujiulize, kwa nini wenzangu wanauza mimi siuzi? Ninyi Wakristo walio mnakimbia kusema nyota yangu imeibiwa. Dada fulani anatembea nyota yangu, ndicho mnachosema ninyi. Lakini mtu mwenye akili anasema hivi, ngoja nikae nitafakari. Anamuomba Mungu, Mungu anamwambia, tena biashara, toka, hiyo sio level yako. Kwa sababu kama akili yangu nikiwekeza kwenye kichwa, wewe na uhakika imani za watu wengi zitaisha. Kama baba kumwambia mtu mwenye shida ya kichwa hajapona, je, mwenye HIV atapona? Je, mwenye kansa atapona? Je, mwenye kisukari atapona? Lakini kama nimetoka kwenye level ya vichwa, nikapanda kwenye level za figo, matatizo makubwa ya watu wakapona, kichwa kishindwa kupona, utasema Mungu haponi? Mbona kesi imepona? Kichwa ndio nini? Msimpime Mungu kwenye vitu vidogo, mpimeni Mungu kwenye vitu vikubwa. Amen. Amen. Imani yako iko wapi mbele za Mungu? Yaani kama unasema hivi, Mungu anafanya. Okay, Mungu unafanya kitu gani cha kumuonyesha Mungu? Cha kusema Mungu, mimi nimekuamini kwenye hiki utafanya. Ni pamoja na biashara ambayo unataka kuifungua kubwa. Kwamba hivi kwa mfano nikiingiza mtaji wote ningepata hasara. Unajua maana imani ni kuwa na hakika kwamba nitafanikiwa. Hiyo ndio maana ya imani. Yaani usiseme hivi, mimi nikianza hiki nafanikiwa. Hiyo ndio imani. Ukikwama usibadilishe imani, ni ile ile. Nimekwama kwa sababu ya uzembe fulani, lakini mimi hakika nikifanyaje? Fanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wanapoondoka kwenye maisha yako, Utegemee haya mambo kutokea. Utajitambua, lakini pia utatoa nafasi ya watu wengine kufanyaje kuja kwenye maisha yako. Amen. Lakini jambo lingine la tatu, watu wanapoondoka kwenye maisha yako, jukumu lao kwako limeisha. Amen. Watu wanapoondoka kwenye maisha yako, uwe na uhakika jukumu lao kwako limeisha. Kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutusaidia hatua fulani tufike. Ukishafika kwenye hiyo hatua, hana sababu ya kubaki hapo. Wale ambao wanatamani watu waendelee kubaki kwenye maisha yako ni kwa sababu hujajua nafasi yao ni ipi. The moment unagundua nafasi yao hawa watu ni hii, ikiisha nafasi yao waondoke. Kwa hiyo utakuja hapo kuletea bati 20, akishaletea bati 20 hata kama ni hubiri kiasi gani hawezi kunielewa, lazima aondoke. Kwa nini? Jukumu lake lilikuwa ni bati 20. Akishaleta bati 20 hana kazi tena, aende kwingine. Kwa hiyo nitakuja hapa, lengo ni nini? Aniinue imani yangu, aje hapa na HIV, aje hapa na kansa, aje hapa na kisukari, apone. Akishapona Mungu ananiambia hivi, mwanangu, nimeweka mafuta ndani yako ya kuponya haya magonjwa. Baada ya hapa yule anaondoka. Maana mimi tayari nafahamu, siko kwenye viwango vya kichwa tena, nimepandishwa viwango vingine. Haleluya. Kwa hiyo utaenda kung'ang'ania, mbona amepona ameondoka, mbona amepona ameondoka. Kazi yake haikuwa kubaki, kazi yake ni mtihani tu. Mwanangu, umefaulu hapa, nenda hatua nyingine, hapa tayari umekidhi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usizuie watu kuondoka kwenye maisha yako. Acha waondoke. Kuna faida za watu kuondoka, kuna faida za watu kukuacha. Jambo la kwanza, utajitambua wewe ni nani na utajitegemea wewe mwenyewe, utajifanyia maamuzi wewe mwenyewe, na utakuwa na uwezo wa kuishi bila hata mtu. Amen. Amen. Na kesho utakuwa mkomavu, utasaidia na wengine. Jambo la pili, unaruhusu nafasi ya watu wengine wapya kuja. Kwani mimi ndo mchungaji wa kwanza kuhubiria? Kuna mtumishi wa Mungu mwingine ametangulia. Sasa ziliisha. Na hata hapa muda utafika tu. Nisipoondoka mimi mtaondoka ninyi. Kwa sababu tutakaa milele hapa. Huo ndio ukweli. Sio ajabu hapa kesho kutwa ukashangaa Mmerika anasema jamani wapendwa, Mungu abariki sana nahamia Mbeya. Sio nahamia Mbeya, muda wake wa kuwa na sisi ufanyaje? Umeisha. Hata kama lazimishe, umeisha. Amen. Kwa hiyo mwingine akiondoka kwenye maisha yako, wajibu wake kwako umefanyaje? Umeisha. Kuna mtu Mungu ataleta kwako akusaidie tu kujua kanisa zuri la wewe kusali ni wapi. Akikufikisha urafiki umeisha. Kuna watu walisaidia watu wengine kufika kanisani hapa. Walipofika tu hapo ugomvi ukaanzia pale, wakanuniana mpaka leo hawapatani tena kama zamani. Hebu imagine mtu anamwambia tu hiyo shida yako twende kanisani kwetu, ukiombewa Mungu atafanyaje? Atakuponya. Wanafika pale wako vizuri, mara baada ya kuponywa kunaoniana kunaanzia hapo bila shida yoyote. Unajiuliza mimi nimekosea nini? Hakuna. Jukumu lake hamkuwa marafiki. Mungu alitengeneza mazingira mjuane ili mpeleke sehemu ambako atapata majibu yake. Akishapata majibu yake urafiki hakuna. Usilazimishe. Amen. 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 Nasemaga hata hapa kanisani, ukiona hamsikii Mungu kupitia mimi, usilazimishe kuendelea kuja. Jiulize swali moja. Wengine wanaelewa ndio. Wengine wanamuona Mungu ndio. Wewe tu ndio umuone Mungu ndio uelewe. Basi muda wangu mimi kwenye maisha yako umefanyaje? Maisha. Kuna watu Mungu anawaleta kwetu kwa sababu tu zikisha hawezi kubaki tena pale. Hebu fikiria, Mungu anakuletea mtu akupe wazo la biashara. Amen. Kuna watu kwenye maisha yetu ni kama madalali. Dalali anaweza kuja kuambia hivi, kuna nyumba nzuri mahali fulani, si ndio? Inauzwa, inapakishwa kiasi fulani. Akupeleka mpaka kwa mwenye nyumba, mkabageni na bei, ukalipa, ukampa chake. Kesho mkutano barabarani anafanya namna hii. Basi anasahau kwamba alikuchukua kabisa pale, akubeba kana begi wakati mwingine na maji akubebea, akakubembeleza ukafika. Wewe kesho unatamani aje aendelee kukufanyia yale. Jukumu lake lishaisha. Upate pa kukaa ondoke. Haleluya. Lakini sio mume. Sasa msingi unaweza kusema hivi, aha, ndio maana mume wangu ananisumbua, muda wake umeisha, nitafute mwingine. Achana na mawazo. Sio mume. Alichokifunga Mungu mwanadamu. Kama ulifanya wrong choice ni wewe, beba hilo mwanangu mpaka mwisho. Amen. Labda Mungu mwenyewe aingilie, lakini sio kwa mafundisho haya. Maana mwingine akitoka hapa, Baba nakushukuru kwa muda mrefu nimekuuliza, huyu mume ni wangu au sio wangu? Kwa mafundisho haya Baba nashukuru kwamba muda wake umeisha kwangu. Alikuja pili alizalisha watoto wawili, basi kuanzia unamwacha. Sema mkavunja ndoa kwa sababu ya mafundisho. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya.
Maisha yako, mpime hapo. Amekuja tu kwa bahati mbaya au ameletwa na Mungu? Kama ameletwa na Mungu utamjuaje? Ni lazima aendane na focus ya maisha yako. Ni lazima kusupport kuelekea maisha yako. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ninyi hapa pamoja na kwamba mnakuja kumwabudu Mungu twende mbinguni, lakini ninyi pia mnaipa thamani huduma Mungu aliweka ndani yangu. Kwa sababu ningekuwa hampo ninyi wote hapa, ningekuwa hapa na mimi najihubiria mwenyewe, au labda mimi ningekuwa sehemu na mimi nimekaa nimetulia na kula neno sehemu. Lakini uwepo wenu ninyi hapa unaipa huduma thamani kwamba okay, Mungu ameweka kitu ndani yangu na kuna watu wanakitumia, kuna watu wanafaidika nacho. Si ndio? Si ndio? Kesho mkiondoka tayari mmeshapata cha kwenu, na mnawapa nafasi watu wengine kuweza kufanyaje? Mbona mmesubaa tena? Fanyaje? Tena alikuwa hayupo, yaani msingerudia ungemkosa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi ni lipi, watu wa Mungu? Jifunze kusoma watu wanao maisha yako. Huyo amekuja kama msaada, huyo amekuja kama mzigo. Yeyote ambaye anakuja kama mzigo, akitaka kuondoka using'ang'anie, acha aondoke. Wakristo usifanye mmeokoka sana. Atanionaje nikimwacha? Ananipigia simu niende nikamuone, nisipoenda itakuwaje? Kama haongezi chochote kwenye maisha yako, acha aende. Amen. Rafiki yoyote ambaye hasapoti ndoto ulionayo, rafiki yoyote ambaye hana uwezo wa kuchangia kwenye mawazo ulionayo kwa habari ya maisha yako, sio rafiki. Maana rafiki ni msaada, msaidizi. That's the meaning of help, friendship. Msaidizi ni mtu wa karibu yako. Unapofika mwisho mwambie mwenzangu, natamani kufanya kile lakini nimekwama hapa, nafanyaje? Awe na jawabu, awe na jibu la kupatia. Kama hana kwambia tufanyeje, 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 tufanyeje. Na Mungu gani? Mfano moja, kuna jamani, watu wa Mungu umeme umekata, mimi hapa nilipo sina hela na tunatakiwa tuweke umeme tuendelee na huduma. Sawa sawa. Okay, tunafanyaje? Na nyinyi mnaniambia, mchungaji tunafanyaje? Nimewaletea ninyi ombi hilo. Jamani, tufanye jambo. Nataka tuingie mfukoni tuwe kama ni 1000, mwingine 200, mwingine 300, tuchanganye tufanye nini? Umeme. Sasa wote kwa pamoja, sasa tunafanyaje? Sisi tunafanyaje hapa tena sijui. Hey! Ukiona rafiki wa hivyo, mtengeneze mazingira ya kufanyaje? Na kwenye maisha yako usikubali kuwa na marafiki ambao, unajua kuna vitu viwili hapo uelewe. Kuna wewe kuwa rafiki yangu na mimi kuwa rafiki yako. Ni vitu viwili tofauti. Mimi naweza nikawa rafiki yako, lakini sio rafiki yangu. Wala sikutambui kama rafiki yangu. Lakini wewe mbele za watu, Prophet, nabii ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana. Lakini mimi sikutambui kwenye marafiki zangu. Najua ni kigumu kuelewa. Sio nitumie lugha gani, wewe nirudie hivi. Naweza nikawa na urafiki na Tina, si ndio? Nikiwa na watu wangu wa karibu namtaja Tina kama ni rafiki yangu. Lakini yeye hatambui kama mimi ni rafiki yake. Ila anajua kama mimi kwa watu namtangaza kama ni rafiki yangu. Naweza kuelewa kwa mbali kidogo. Leo nifafanue hivi. Ukiona kwenye maisha yako marafiki ulionao wewe sio marafiki walionawe. Marafiki ulionao wewe. Yaani wewe ndio unawaita marafiki. Alafu wamekuzidi akili au umewazidi akili wote. Wewe una rafiki hapo. Ila wale ndio wewe ndio rafiki yao. Hii ni ngumu eh? Ni ngumu bado. Nasikia ni ngumu. Njoo tuonyeshe mfano labda itakuwa rahisi. Haya, angalia mfano mzuri huu hapa. Haya. Huyu na mimi ni watu wawili tofauti, si ndio? Huyu ananitegemea mimi kwenye mambo fulani. Sawa eh? Kwenye mambo fulani ananitegemea mimi. Ila mimi kwenye mambo yangu mimi simtegemee huyu. Tukitaka kutambulishana kwa watu, nani anapaswa kusema huyu ni rafiki yangu, mimi au yeye? Yeye, si ndio eh? Yeye atawaambia watu huyu ni, lakini mimi sina time naye. Mimi simtambui kwa marafiki zangu. Marafiki zangu ni wapi? Ni wale ambao mimi nikikwama naenda kwao. Na wao hawanitambui kama mimi ni rafiki yao. Ila mimi binafsi najua ni rafiki yangu. Amen. Baba yangu wa kiroho, naenda wapi? Ndio mnafeli. Kwa nini kuondoka? Baba yangu wa kiroho na uhakika hanitambulishagi kwa watu huko kama mimi ni mwanae. Na uhakika. Ila mimi namtambulisha kwa watu. Jamani, Pastor Tony, baba yangu wa kiroho. Pastor Tony, baba yangu wa kiroho. Lakini yeye akikaa na watu na uhakika 100% hasemi Dennis ni mwanangu, hasemi. Na nimeshuhudia mara moja kwenye ibada akisema jana anakuja mtumishi wa Mungu hapa.
Nikawa naongea naye, mmoja ya vijana wangu, sio mwanangu, vijana. Mimi naona vijana, vijana ni mtu yeyote, hata anayefagia ni kijana, si ndio? Mmoja ya vijana wangu nilikuwa naye, nikawa nampa hekima. Hakusema ni mwanangu, lakini siku hiyo hiyo baadaye akasema hivi, kuna wanangu nilikuwa naongea nao kwenye group. Unaweza kuona wale kuna namna wamekidhi vigezo cha kuitwa wana. Mimi bado niko kwenye ukijana, lakini mimi huko siseme hivi na baba yangu, na baba yangu, si ndio? Umeelewa vizuri sasa? Haya, rudi sasa. Kwa maana ni kwamba kama wewe una watu ambao wanakuita wewe rafiki ni sawa, wao wakuita wewe nani rafiki ni sawa, ila kama wewe una watu ambao unawaita rafiki lakini wewe umewazidi akili, hauna marafiki. Naelewa vizuri? Ukikwama ukienda kutafuta msaada kwao hawawezi kukusaidia. Au unasema rafiki zangu sio marafiki zako, hao ni mizigo yako. Unanielewa vizuri? Yaani umekwama shilingi 10,000, 20,000, mama yako anaumwa, 20,000 inatakiwa imuokoe apate dawa. Unamfuata mtu unaita rafiki yako na hana uwezo kukupatia 10,000 na rafiki yako. Hapana, una mzigo. Alafu wewe wakikwama akija kwako unawapatia majibu. Wao wakisema ni rafiki yao ni sawa, ila wewe ukisema ni marafiki zako sio sawa. Angalia mzunguko wa maisha yako, umezungukwa na watu gani? Kama umezungukwa na watu ambao wanahitaji msaada kwako, bado wewe una marafiki. Sijasema wakatae, sijasema watupe, sijasema wakimbie, ila wewe una nini? Marafiki. Tafuta marafiki ambao na wewe hawatakutambulisha kwa watu kwamba wewe ni rafiki yao, lakini wewe mwenyewe utawatambulisha kwa watu kwamba ni marafiki zako. Imeeleweka hiyo vizuri? Umeelewa hiyo vizuri? Mfano mzuri, mimi nikiwa nimekaa na watumishi wenzangu wakiwa wanazungumza watoto wao wa kiroho, wakitaja majina ya watoto wao wa kiroho, hawasemi kanisa lote, wanasema sasa nina wanangu kanisani. Unajua maana yake? Kanisa lipo, lakini ndani ya kanisa na wanaye. Kwa kuna wengine ambao sio. Kwa mimi kuna watu ambao najua ni wanangu, najua kwenye moyo wangu najua, lakini siwezi kuja kusema hivi, jamani, Bwana Yesu asifiwe, fulani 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 ni wanangu, wengine waliobaki sio wanangu. Ila tunasikia ningetaja baadhi ya wengine. Tunasikia ningetaja. Tutaenda, ningetaja tu. Jamani, mwanangu fulani. Sijiulize mpaka namtaja fulani, amekizi vigezo fulani ambapo najua hivi tofauti na mwingine yoyote. Haleluya. Na kuombea Mungu akupe kibali kwa mtoto sahihi. Kwa hiyo rafiki yoyote ambaye anategemea akili zako wewe, lakini wewe utegemea akili zake, yeye huyo, yeye akikuita wewe rafiki ni sawa, ila wewe ukimwita rafiki sio sawa. Kuna kauli inasema hivi, mtoto mdogo kumwambia mtoto mwenzie mambo ya kitoto tunasema wanacheza. Narudia, mtoto mdogo kumwambia mwenzie mambo ya kitoto tunasema wanacheza, ila mtu mzima kumwambia mtu mzima mwenzie mambo ya kitoto tunasema huyo mtu mzima. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwamba tukimkuta leo Mungu amebariki na watoto kanisani. Huyo sio mtoto huyo, nazungumza wale wanaopiga kelele wale wapo. Okay, tukimkuta Dani, mnafahamu Dani? Tukimkuta Dani na mtu mwingine wanacheza, wanapigana kelele, hatuwezi kumshangaa. Hebu fikiria unamkuta mtu kama Festo amekaa na watoto wanapika maugali wanakula. Dakika mbili za kwanza utasema anawachezea chezea, sio ndio? Robo saa, nusu saa, Festo yuko pale anasonga maugali ya matope. Festo naye yuko pale. Wanaandaa, yuko tu hapo wanachafuana, Festo naye yuko hapo hapo. Na hakika utamfuata muulize, bwana vipi? Kuna amani? Si ndio? Si ndio? Wewe mkute mchungaji, jamani, mkute mchungaji yuko na watoto, amekaa chini kabisa, ameweka miguu kabisa chini pa. Wanarusha michanga naye yuko pale muda wote, dakika ya kwanza, ya tano, lisaa. Mama, hivi ukiona hivyo utasogelea kuangalia na mwenzio vipi? Usisogelea, eh? Lakini ukiona watoto na habari. Ukiona watoto tu wenyewe kwa wenyewe una habari. Point yangu ni hii. Kama rafiki yako hauwezi kusaidia jambo lolote wewe kwenye shida, na rafiki yako mtoe kwenye urafiki, mweke kwenye ujamaa. Jamaa yako tu sio rafiki. Kwa maana ni kwamba akiondoka kwenye maisha yako, anatoa nafasi ya watu wengine kuja uwasaidie, yeye na muda wake aweke kumsaidia umekwisha. Umeelewa sasa vizuri eh? Kwa hiyo unaweza ukazuia baraka kuja kwenye maisha yako kwa sababu kuna watu umewashikilia ambao Mungu anataka waondoke ili waje wengine wabariki hao. Ukishabariki hao tayari Mungu anakuinua hatua nyingine.
Sasa wewe unang'ang'ania.